Mwalimu aliyefahamika kwa majina ya Laura Caron kutoka New Jersey hivi sasa anakabiliwa na mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia baada ya kudaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi wake wa zamani, ambapo uhusiano huo ulisababisha mwalimu Laura kupewa mimba na mwanafunzi wake ambaye jina lake limehifadhiwa. Madai na maelezo mbalimbali ya ripoti zilizotolewa kuhusiana na taarifa hii yanaeleza kuwa uhusiano huo ulianza mnamo mwaka 2016 ambapo mwanafunzi huyo alipokuwa na umri wa miaka 11 tu, na uhusiano huo uliendelea hadi kufikia mwaka 2019 ambapo mwanafunzi huyo alipokuwa tayari ameshafikisha umri wa miaka 13. Kisa hichi cha mwalimu Laura kupewa mimba na mwanafunzi wake kilifichuka mnamo Disemba mwaka jana, mwaka 2024, baada ya baba mwanafunzi huyo kudai kuwa mtoto wa mwalimu Laura mwenye umri wa miaka 5 anafanana na mwanawe kabisa, jambo ambalo lilimkosesha usingizi na kujawa na maswali mengi aliyokosa majibu. Mwalimu Laura Caron kwa sasa anakabiliwa na mashtaka mazito na huenda akahukumiwa kifungo kirefu zaidi iwapo atapatikana na hatia, maana kosa hili linachukuliwa ni moja kati ya makosa makubwa ya unyanyasaji wa kijinsia. Mwanafamilia wa Mshindo TV, una maoni gani juu ya taarifa hii? Lakini pia tuendelee kukukumbusha, kama bado haujasubscribe, kulike pamoja na kucomment, tunakusihi sana uweze kufanya hivyo kwa ajili uendelee kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.